Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ushawahi jiuliza ya kwamba je, unapokosa maji ya kutawadha ni nini ambacho haswa unafaa kufanya na ni sheria gani ama unafanya vipi ili kuhakikisha kwamba hukosi kuswali? Hayo yote tutaweza kufahamu mpenzi mtazamaji kwa mgeni wetu wa leo ambaye si mwingine ni Sheikh Hamisa ambaye atatuwasilishia zaidi kuhusiana na swala zima la tayamum. Tutafahamu tayamum ni nini na haswa hutokea ama hufanywa wakati gani, na tukirudi kwake mpenzi mtazamaji tutaweza kufahamu zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena Sheikh.
Ahsantum, nimeshukuru.
Ni furaha tena kuwa na wewe katika kipindi kingine tunapoongelea swala zima lingine la tohara upande wa udhu, haswa upande wa kukosekana kwa maji ambao ni tayamum. Naam, na tukiendelea zaidi tutaweza kumfahamisha mpenzi mtazamaji nini haswa maana ya tayamum na pia kufahamu hukumu za tayamum ni zipi. Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Dada yangu na watazamaji wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki na uwezo tena ya kuweza kukutana katika kipindi hiki ili kufahamishana mambo mawili matatu kuhusiana na dini yetu tukufu.
Naam.
Leo tutazungumza kuhusiana na tayamum. Kwanza ni nini tayamum?
Naam.
Na Qur'an inaizungumzia vipi tayamum?
Ndiyo.
Kwa ufupi kabisa, tayamum ni tahara ambayo inatumia mchanga badala ya kutumia maji, yani badala ya udhu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ibada hii au tahara hii imezungumziwa katika Qur'ani tukufu. Tunaporudi nyuma kwenye ile aya ya udhu, ile aya ya udhu sehemu ya kwanza inazungumzia udhu kwa kutumia maji, na kuna sehemu pia katika ile ile aya inazungumzia masuala ya tayammum.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Naomba tuisome tena ile aya ili tupate kuona kwamba tayammum inazungumziwa wapi.
Ndiyo. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, aya ya 6 katika Suratul Maida, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hii aya ni ndefu, na kumbuka katika vipindi vyetu vya udhu tulijaribu kuichambua kuhusiana na udhu.
Ndiyo. Mm.
Nataka tu ni point ile sehemu ambayo inahusiana na tayammum. Inasema wa in kuntum junuban, na lao mtu atapatwa na janaba, fatahharu, basi jisafisheni.
Mm. Mm.
Wa in kuntum mardha, na mkiwa ni wagonjwa, au ala safarin, au mko kwenye safari, au jaa ahadun minkum min alghait, au mmoja wenu ametoka chooni, au lamastumun nisaa, au mmegusana na wanawake.
Mm. Ndiyo. Safari. Naam. Mm. Ndiyo.
Kugusa hapa kuna maana, si maana hii ya dhahiri ambayo tunaifahamu katika mjadala wake, ni kwamba si kugusana maana tu ya kugusana hivi.
Mm. Ndiyo.
Falam tajidu ma'an, na haya mambo ambayo yamepita huku ni mambo ambayo yanahitajia tahara yote.
Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema falam tajidu ma'an, na hamjapata maji, basi fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni kwa kutumia nini?
Mm. Mm. Mm.
Kutupia said.
Mm.
Said hapa hili ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha juu juu. Kwa hivyo Kinachotayamamiwa hapa ni kitu ambacho kiko juu ya ardhi. Sasa inaweza kuwa ni mchanga, inaweza kuwa ni changarawe, inaweza kuwa labda ni mawe, kama tutakavyoona baadaye.
Mawe. Naam.
Kwa hivyo mnapokosa maji mfanye nini?
Mfanye tayamum.
Mtayammam.
Naam.
Kama tutavyokuja kuona kwamba kuna tayammum badala ya wudhu na pia vile vile kuna tayammum badala ya nini? Ya ghusl. Unaweza ukafanya tayammum kwa nia kwamba unafanya tayammum badala ya wudhu, kwa sababu ulikuwa unatakana ufanye jambo ambalo linahitajia wudhu, hauwezi kupata maji, falam tajidu maan, basi mtayammum, basi utatayamam.
Ndiyo.
Au jambo ambalo linahitajia ghusl, haujapata maji, basi unatayammum.
Ndiyo.
Katika hikma ya Mwenyezi Mungu kuleta tahara nyingine unapokosa maji, anazungumzia hapa mwisho wa hii aya, anasema ma yuridu Llahu liyaj'ala alaykum min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sitaki msumbuke, kwa sababu dini ya Kiislamu ni rahisi, sio kama wanavyoiweka watu wengine, sio kama watu wanavyoiweka kwamba ni rahisi, kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuturahisisha mambo.
Ndiyo.
Kwa hivyo tumefahamu ya kwamba unapokosa maji na unataka kufanya tahara sasa ya wudhu, basi kuna badali ambayo ni tayammum. Ifahamike ya kwamba hauwezi kuwa katika hali ambayo unaweza ukafanya wudhu lakini ukaamua tu kufanya tayammum.
Ndiyo.
La, haiendi hivyo.
Ndiyo.
Ni kwamba hauwezi kupata maji, kwa hivyo huwezi, kwa sababu tofauti tofauti ambazo tutazizungumzia, basi Mwenyezi Mungu anakupa njia ya pili ya wewe kuweza kujitoharisha ambayo ni nini?
Naam.
Ni tayammum. Okay. Sasa hii tuingie katika masuala ambayo yakitokea ndio yanamlazimu mtu kufanya tayammum kwa haraka haraka.
Tayamum. Naam. Ndiyo.
Yale mambo ambayo yakiwa katika hali ambazo ukiwa mwenye kutawadha yuko ndani yake, analazimika kufanya nini? Analazimika kufanya nini? Kufanya tayammum badala ya nini? Badala ya wudhu au ghusl.
Naam.
Kitu cha kwanza ni kukosekana maji. Ikiwa hakuna maji au maji yaliyopo ni kidogo na anataka kufanya tahara nyingi, kwa sababu kuna tahara nyingine hazitoshelezi na tahara ya mchanga.
Naam.
Kuna kwa mfano kama vile umepatwa na najis, unatakana upate maji ufanye nini? Uiondoe ile najis, lakini haiondoki ile najis labda kwa kutumia mchanga.
Naam.
La hasha, ijapokuwa kuna mutahirati zingine ambazo ziko sehemu yake. Kwa hivyo unapokuwa huna maji au una maji kidogo ambayo yale maji kidogo unayahitajia kufanya nini? Kufanya tohara nyingine ambayo ile tohara nyingine haiwezi kuondolewa na tayammum, basi utafanya tohara ile nyingine kutumia yale maji kidogo uliyonayo, halafu kwenye wudhu utafanya nini?
Tayamum.
Utatayammum. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa na hofu kuyafikia maji. Kuwa na hofu kufanya nini? Kwamba huwezi kuyafikia maji kwa sababu tofauti tofauti.
Kuyafikia maji.
Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni uwezo wa kimwili. Kwa mfano ni mzee, maji labda kwa mfano maji kama vijijini, inabidi uende sijui mtoni
Ndiyo. Mbali sana.
ukachukue maji uje nayo ndio uje ndio utawadhe.
Ndiyo.
Na huyu mzee hawezi, wala kwa wakati ule hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia, kwa sababu hapa tunapozungumza kukosekana maji, inatakikana uyatafute maji mpaka ihakikike kwamba huwezi kuyapata, na hakuna kipimo.
Naam. Naam.
Ni kwamba ni kawaida ya watu tu kwamba sasa mimi nimetafuta, nimefanya kila juhudi ninayoweza, lakini sikuweza kufanya nini? Sikuweza kupata maji. Sasa katika hali ile unakuwa unageukia nini? Tayammum. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kwa sababu ya uzee, au inaweza kuwa ni kwamba labda chombo ambacho uko nacho kile ambacho unatakana kwenda kuchotea maji si chako na kinahitaji idhini kutoka kwa mwenyewe.
Na mwenyewe hapatikani.
Naam.
Ukikitumia hivyo hivyo unakuwa umefanya ghasb. Kwa hivyo katika hali kama ile unatakana ufanye nini? Unafanya tayamum. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba ninachukua hii ndoo niende nikachote maji kwa mfano, na ndoo sio yako, ni ya mtu na inahitajia idhini ili akuruhusu, na ile maji ukumbuke utakuja kufanyia udhu.
Naam.
Sasa unapofanya vile unakuwa umefanya kitu kinachoitwa haramu. Au ikawa sehemu ambayo inapatikana maji kuna hatari, kwa mfano kuna wanyama wenye kutisha, wanyama ambao wanaweza kukudhuru kiasi cha kwamba lau utajipeleka pale, basi utakuwa umefanya nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Umejipeleka kwenye hatari ambayo hiyo katika Kiislamu hairuhusiwi.
Ndiyo.
Kujidhuru, kujiweka katika hatari hairuhusiwi.
Ndiyo.
Kwa hivyo inapokuwa kuna hofu ya kuyafikia maji, basi unatakana ugeukie nini? Unageukia Tayamum.
Tayam. Naam.
Jambo lingine ni kwamba ikiwa kwa kuyatumia maji kuna madhara yatapatikana. Maji kweli uko nayo, yako hapa, lakini ukiyatumia maji kuna madhara fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuchukulie kwamba mtu amepatwa na majeraha na daktari amemwambia kwamba haya majeraha yasiguse maji. Yakigusa maji, ima itachelewa kupona au utadhurika zaidi.
Naam.
Kwa hivyo inapokuwa hali kama ile kwamba kuna madhara ambayo yanaweza yakapatikana kwa kutumia maji, basi utageukia nini? Utageukia tayamum.
Tayamum.
Ikiwa sababu nyingine kwamba ikiwa maji yaliyopo ni kidogo na kuna mtu hapa ana kiu
Ndiyo.
kiasi cha kwamba yale maji huwezi kuyagawa, huwezi kuyagawa ya mtu anywe, inaweza kuwa ni wewe mwenyewe, inaweza kuwa ni mtu mwingine, na hata mnyama inaitwa nafsu muhtarama, yani nafsi ambayo inaheshimika. Unaona, huwezi kuyagawa yale maji, basi unaambiwa utangulize kuiokoa hii nafsi, alafu ugeukie katika tahara. Utageukia nini? Utageukia tayamum.
Naam.
Sababu nyingine ambayo inasababisha kwamba tufanye tayamum badala ya wudhu ni kwamba kama ikitokea kwamba ili uyapate maji yatakugharimu kiasi cha kwamba utadhurika katika hali yako, kwa mfano ya kifedha. Tuchukulie kwa mfano kuna ukame wa maji,
Ndiyo.
uko labda na 100, kuna ukame wa maji na ukame wa na njaa pia, uko na 100. Ile 100 either ununue unga upike ugali, au mtungi wa maji siku hiyo umefika 100 nao. Ni huu ni mfano tu,
Na labda hiyo mia ulionao labda ni ya kununua kitu kingine.
la ni hiyo 100 ulionayo tu, ni mfano huu, hiyo 100 ndiyo hiyo ulionayo tu.
Ni hiyo tu peke yake.
Sasa kuna is either ununue unga upike ugali ule, au ununue maji, maji nayo ni 100 pia,
Ndiyo.
kiasi cha kwamba lau utanunua maji utaweza kuiangamiza nini? Nafsi na njaa. Kwa hivyo pale utafanya nini?
Tayam.
Utageukia tayamum. Unapokuwa pia kwa mfano uko na maji kidogo, lakini hapa uko na nguo au mwili ambao unahitajia kutaharisha.
Ndiyo.
Kwa mfano nguo yako ambayo unataka kuswalia ina najisi,
Naam.
kitu ambacho utafanya utataharisha ile nguo kwa yale maji ambayo yapo, na katika wudhu utageukia nini? Tayammum. Vile vile ikiwa kuna dhiki ya kuyapata yale maji, kuna mashaka,
Naam.
kuna hali ngumu ya kuyapata yale maji kiasi cha kwamba unaweza kwa mfano ili uyapate hayo maji muda wa swala utakuwa umefanya nini?
Mpita.
Umepita.
Naam.
Kwa hivyo unaambiwa ufanye nini? Ugeukie tayamum badala ya nini? Badala ya wudhu. Kwa hivyo hayo ni mambo kadhaa ambayo yakimtokea mtu ambaye alikuwa anataka kufanya wudhu, basi anaruhusiwa kufanya nini? Kufanya tayamum badala ya nini? Badala ya wudhu.
Naam. Naam.
Shukran sana Sheikh. Kabla tuchukua mapumziko, kuna hili swala la tuseme ndiyo maji yamekosekana na kuna hii kwenda haja hapa na pale. Je, huyu mtu ambaye ameenda haja, tuseme yale maji yamekosekana, hakuna kabisa maji, na kuna hii tayamum, na huyu mtu anapaswa kufanya ibada na ameenda zake haja, atafanyaje mtu kama huyu? Maana tukiangalia vile umetuambia kwamba haja ndogo ama haja kubwa ni vitu ambavyo lazima uwe tohara ndio uende kufanya ibada. Huyu mtu atafanya nini?
Ikitokea katika hali kama hii ya kwamba kama nimefahamu swali lako ni kwamba kuna maji lakini ni ya kuendea tu haja,
Ama yani tuseme yale maji hakuna, yani hakuna kabisa.
hakuna. Okay.
Mm.
Maji hakuna na huyu mtu anatakana aende haja na anatakana afanye ibada, anafanyaje?
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Maulama au fukaha wanasema kwamba mtu huyu ni lazima ahakikishe kwamba ile najisi haienei, na ndio maana kuna njia zingine, kwa mfano kwa haja kubwa, kuna njia zingine za kutumia kitu kikavu, mawe matatu, kama ushawahi kusikia.
Mm. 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 Mm.
Ikiwa ni haja ndogo, inabidi achunge huyu mtu ile najisi isienee sehemu zingine, na huku akingoja kama ule udhuru utafanya nini, ule udhuru utaondoka.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Na kama imetokea kwamba ule udhuru haujatoka mpaka muda wa swala unakaribia kuisha, basi mtu kama huyu, katika baadhi ya maulama wanasema kwamba itabidi swala yake ataiswali kadhaa badala ya ada.
Mm. Mm. Ah, mashallah. Maana najua ni wengi ambao hawafahamu hilo. Kuna mtu labda aweza kuwa hana maji kabisa.
Lakini sasa hii kwamba mtu hana maji kabisa, nataka nisisitizie hii point kwamba mtu hana, inatakana awe ameyatafuta kweli.
Mm. Mm. Mpaka ameyakosa.
Kwa mfano katika baadhi ya maulama wanasema kuyatafuta maji inahakikika hivi kwamba ifike mahali kwamba uwe umeyakosa, yani hasa hasa kwa mtu ambaye yuko jangwani.
Mm. Ndiyo.
Wanasema kama ni sehemu ambayo iko tambarare, basi ni urefu wa kurusha mshale mara mbili, yani mshale mara mbili ukirushwa na mtu wa nguvu za kawaida yani.
Mm. Mm. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Na ikiwa ni sehemu ya milima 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 milima, basi ni sehemu ya kurusha mshale mara moja.
Mm.
Sasa ukienda hiyo duara, yani uende huku ukose maji, uende huku ukose maji, uende huku ukose maji, uende mashariki ukose maji, uende magharibi ukose maji, uende mashariki ukose maji, hapo ndio inahakika kwamba sasa unatakana utayamam.
Naam. Naam. Mm. Mm. Mashallah.
Kwa hivyo isitokee tu kwamba umeamka asubuhi nyumbani, kwenye dramu yako hakuna maji, ukasema mimi nahitajika, sasa nitatayamam.
Mm. Hakuna maji.
La hasha. Kama kuna jirani, nenda kwa jirani, omba maji, tawadha.
Naam. Nenda kaulizie. Mm. Ndiyo.
Kwa hivyo ni kukosekana maji ile, na huku kukosekana maji ni huo umetafuta, sio kwamba umekaa tu, umeamka siku hiyo kwenye mfereji hakutoki maji ukasema Sheikh alisema kwamba tufanye tayamam.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Naweza tayamam kama hakuna maji.
La hasha.
Naam.
Jambo lingine ambalo pia nilikuwa nigafilika kidogo kulitaja ni ikiwa muda wa swala ni mchache sana, umebaki kidogo swala muda uishe, kiasi cha kwamba wewe kwenda kuchukua maji mpaka kuja kutawadha, muda utakuwa umefanya nini?
Mm. Mm. Umeisha.
Muda ile swala ile umeisha, unatakana utayamam, kwa sababu tayamam ni rahisi kama tutakavyoona jinsi ya kuifanya, na baadaye wewe ufanye ibada yako.
Ndiyo. Naam. Mashallah. Shukran sana Sheikh. Shukran. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi na awamu ya pili kufahamu jinsi ya mtu anavyofaa kufanya tayamum. Shukran sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Hamis umefahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la tayamum, na umearifiwa ya kwamba mpenzi mtazamaji, ni pale endapo umekosa maji kabisa, umetafuta kila mbinu na umeweza kukosa namna ya kuweza kupata maji, ndiposa unafaa kufanya tayamum. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumefahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na tayamum. Tumeweza kufahamu nini haswa maana ya tayamum. Tumeweza pia kufahamu nyakati ambazo zinakuruhusu wewe kufanya tayamum ili kuweza kufanya ibada zako. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tutaangalia zaidi tayamum yenyewe inafaa kufanywa vipi, na tukirudi kwa Sheikh ataweza kutuelezea zaidi. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Katika kipindi hiki kabla hatujaangalia tayamamu inafanywa vipi, tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaruhusiwa kuvifanyia tayamam.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Yaani tayamam inaruhusiwa kufanya kwa kutumia vitu gani?
Kwa wapi? Naam.
Kwa kutumia vitu gani?
Mm.
Tumepata kwamba kwenye aya kule kumetajwa kwamba Said.
Ndiyo.
Said ambao tumesema kwamba Said, japokuwa tafsiri zinasema ima ni mchanga au ni vumbi, lakini Said katika Kiarabu ni kitu ambacho kiko juu juu, lakini hapa ni juu juu ya nini?
Mm.
Ni juu juu ya ardhi.
Ardhi. Naam.
Kwa hivyo vitu ambavyo vinaruhusiwa kufanyia tayamum, kwanza ni mchanga,
Mm. Mm.
pili ni changarawe hizi,
Naam. Ndiyo.
na vile vile mawe.
Mawe. Naam.
Haya mambo matatu au hivi vitu vitatu ndio vinaruhusiwa kufanya nini?
Mm. Tayeb.
Kufanyiwa tayamum.
Naam.
Na hivi vitu hivi pia vinavyofanyiwa tayamum vina masharti yake.
Mm.
Sharti la kwanza ni lazima viwe ni tahir, viwe havina najis.
Ndiyo.
So usifanye tayamum na mchanga ambao ni najis.
Mm.
Usifanye tayamum juu ya jiwe ambalo ni najis, hairuhusiwi.
Ni najis. Mm.
Na lazima viwe nini? Ni tahir. Na vile vile hivi vitu pia lazima viwe ni mubaha, yani vile ni halali yako kutumia.
Mm.
Usifanye kwa mfano, usifanye tayamamu na mchanga wa shambani kwa mtu bila idhini.
Mm.
Inaweza kuonekana ni kitu cha rahisi sana, cha kawaida, unaweza ukaenda kwenye shamba la mtu pale na nini, la.
Cha kawaida tu, ndiyo. Mm.
Kama kitu ambacho kimethibitika kwamba ni milki ya mtu, hautakani kukitumia
Ni kitu ambacho kina shuruti. Naam. Mm. Naam.
bila ya nini? Bila ya idhni ya yule mmiliki ambaye ni wa halali.
Mashallah. Naam.
Tuchukulie kwa mfano lau utakosa mchanga, ukose mawe, ukose changarawe, utafanya nini?
Ndiyo. Changarawe. Naam. Mm.
Maulama wanasema unaweza ukakusanya vumbi, bali wanaenda mbali zaidi, hata unaweza kutumia vumbi labda kama imekosekana kabisa, labda sehemu ni carpet nini ni kila kitu, utaangalia hata vumbi la nguo yako, yani uweze kupata kitu kidogo ufanye nini, ufanye tayamum.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Naam. Sasa tuangalie jinsi ya kufanya tayamum.
Naam. Kabla uendelee Sheikh, inshallah.
Naam.
Kuna sisi ambao labda kuna mtu anaishi katika nyumba, ndio kuna hizi ukuta ambazo tunatumia, na ukuta labda ukuta umepakwa rangi. Hii mambo tu ya kurembesha nyumba kupaka rangi. Je, tuseme labda ule mtu amekosa hizi options zingine kama vile ulivyosema, mawe lazima ujue ni milka ya mtu ama ni nini. Je, kuhusiana na ukuta, ule ukuta mtu anaweza fanya tayamum pale ama vipi?
Ukuta kama ukuta si kitu cha kufanyia tayamum, japokuwa linalotafutwa pale ni vumbi japo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Vumbi japo kidogo, vumbi japo kidogo.
Kidogo. Naam. Ah.
Sasa ukipata vumbi japo kidogo, ndio utaweza kufanya tayamum.
Mm. Naam, mashallah, shukran. Naam.
Sasa hii tuzungumzie kuhusiana na kufanya tayamum kwenyewe.
Mm.
Je, tayamum inafanywa vipi?
Naam.
Tayamum inafanywa vipi?
Mm.
Tayamum ina vitendo viwili tu. Inakupangusa uso na viganja vya mkono.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo step ya kwanza ambayo inatakikana kuifanya wakati wa tayamum ni kupiga viganja vyako vyote kwenye it's either mchanga au mawe au nini, kile kitu ambacho utapiga kwa pamoja.
Naam. Naam. Mm. Mm. Ndiyo. Naam. Mara moja ama mara moja.
Baada ya hapo kuna baadhi ya mara moja.
Aha.
Mara moja inatosheleza, japokuwa kuna maneno baadaye, lakini mara moja inatosha.
Naam. Aha. Naam.
Unapiga mara moja.
Mm.
Kuna baadhi ya mafukaha wanasema kwamba alafu kukute kukute kidogo zile.
Mm.
Sasa ukishapiga viganja vyote lazima upige, sio uweke.
Mm. Mm.
Ieleweke, si kuweka viganja, bali ni kufanya nini?
Mm. Mm. Viganja.
Ni kupiga viganja chini ardhi pamoja.
Naam. Mm. Mm.
Ukishamaliza kupiga hivi viganja, kama utapangusa, utatoa kidogo zile changarawe.
Mm.
Kitendo kinachofuatia ni kupaka kuanzia maishilizo ya nywele hapa uje katika hii forehead, halafu hizi sehemu hizi wanaita jabin, halafu ushuke chini mpaka kwenye incha ya pua ya juu.
Mm. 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 Naam. Mm.
Incha ya pua ya juu ni hapa, si lazima ufike hapa,
Naam.
si lazima ufike hapa, lakini ukifika haidhuru.
Kwa hivyo nikionyesha labda kwa vitendo zaidi, Tayamum ukishapiga sawa, utakuja hapa, hakikisha kwamba hizi nani hii, hakikisha kwamba iko mwanzo wa nani hapa, ili baada ukishamaliza iwe ni kiganja chote kimefuta ule uso.
Ndiyo, itakuwa bora zaidi.
Kwa hivyo utaweka hapa, utakuja hapa. Kwa watu wengine, ili kuhakikisha ya kwamba umefika upande huu na ufika upande huu, wanazungusha hivi, alafu unakuja hivi, unakuja hivi hapa mwisho.
Ndiyo, ndiyo. Naam, naam.
Unaweza ukateremka chini, lakini ni katika ncha ya pua ya juu. Hii ni tendo la baada ya kupiga mkono, utakuja kufuta uso.
Kupiga. Naam.
Jambo kitendo kinachofuata ni kufuta juu ya kiganja cha mkono wa kulia kwa kutumia kiganja cha mkono wa kushoto.
Wa kushoto. Naam.
Na hii inahakikika vipi? Lazima uhakikishe kwamba kiganja chote kinafuta kiganja chote. Kwa hivyo tutafanyaje? Kutoka hapa kwenye hiki kiunganishi, kwenye hii kongo hapa.
Naam.
Kwa hivyo unafanya hivi, halafu mpaka ncha za vidole. Usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi kunakuwa pati ya kiganja hakijaanzia mwanzo.
Aha.
Kwa hivyo, na ili ihakikike kwamba kiganja chote kimepakwa, utaanzia juu kidogo, kama tulivyosema kwenye udhu kwamba unaanzia juu kidogo ili uone na uhakika kwamba sehemu yote umefanya nini, imeshika vizuri.
Ndiyo. Imeshika vizuri. Naam.
So utapangusa, utarudia hivyo hivyo kwenye mkono wa kushoto.
Wa kushoto.
So utapaka juu ya kiganja cha mkono wa kushoto kwa kutumia mkono wa kulia.
Kutumia mkono wa kulia. Kulia.
Kwa hivyo utakuja hapa pia utafanya hivi na utapaka.
Naam. Naam.
Hapa tunakuwa tushamaliza tayamum.
Mashallah. Na kuhusiana na vile umesema ya kwanza unapiga. Je, hii ukitaka tena kufanya ya viganja unapiga tena ama unaendelea tu na ile ile ya kwanza?
Hiyo mara moja inatosheleza, ijapokuwa kuna baadhi ya maraji au baadhi ya maulama wanasema pia haidhuru kwamba baada ukishamaliza aidha kupangusa hivi viganja utapiga tena alafu pangusa hivi viganja, au baada ya uso unaweza ukapiga tena upanguse viganja, lakini mara moja inatosheleza.
Ah. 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 Inatosha.
Hivyo hii ndio tayamum, haina mambo.
Mashallah. Na kweli Allah amerahisishia waja wake.
Hii ndio tayamum. Amewarahisishia sana waja wake.
Naam, naam.
Tuzungumzie sasa masharti ya tayamum ili tayamum isihi.
Naam. Ndiyo.
Kuna vitu gani tukana kuviangalia masharti ya tayamum yasihi?
Naam.
Kitu cha kwanza ni nia. Nia ambayo unakusudia kufanya tayamum badala ya nini?
Tayammum ya udhu.
Ya wudhu. Inaitwa nia tubadalia. Kwa hivyo lazima utie nia kwamba sasa hii nakusudia kufanya tayamum badala ya nini?
Ya udhu.
Ya wudhu.
Naam.
Kitu cha pili ni lazima ufanye mwenyewe kama unaweza.
Asikufanyie mtu yoyote. Naam.
Yani kama una uwezo unafanya mwenyewe tayamum, usifanyishwe na mtu.
Naam.
Hakuna ubosi katika ibada.
Kweli.
Katika ibada hakuna ubosi, hata kama wewe ni trilionea hakuna ubosi.
Naam.
Ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, na pale una ibada ni mawasiliano baina yako na Mwenyezi Mungu, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Wanakuambia kwa Mwenyezi Mungu kila mtu yuko sawa. Ndiyo. Kunyenyekea. Naam. Naam.
Kwa hivyo unafanye mwenyewe. Jambo lingine ni utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu kwamba upige kiganja chini, ufute uso, ufute kiganja cha kulia na ufute kiganja cha kushoto. Usianze kwa kufuta kiganja cha kushoto alafu ndio uje uso. Lazima kuwe kuna utaratibu maalum.
Naam. Ndiyo.
Na vile vile pia lazima kuwe kuna mfululizo. Kama tulivyosema katika wudhu.
Ndiyo.
Lazima kuwe na nini? Na mfululizo.
Mfululizo kufuatana.
Kufuatana yani. Si kwa mfano upige kiganja halafu uende town au uende ufuate shughuli nyingine upike mpaka ukimaliza ndio baadaye unakuja unafuta.
Alafu shike shughuli nyingine.
La hasha.
Aha.
Kuwe na mfululizo ule ambao unakubalika. Unakubalika kikawaida yani.
Ndiyo.
Vile vile lazima huku kufuta kuwe ni kutoka juu kwenda chini.
Ndiyo.
Kusiwe ni kutoka chini kwenda juu wala upande.
Chini kwenda juu. Naam.
Kwa mfano kama ni viganja ni kutoka hivi kwenda hivi.
Naam.
Uso ni kutoka hapa kuja hivi. Lazima hivyo. Vile vile kama katika wudhu pia ni wajibu kuondoa vizuizi katika zile sehemu za nini? Zile sehemu ambazo utafanyia tayamum.
Naam.
Kwa mfano kama pete hizi, utakana uzivue kabla hujafanya nini, hujafanya tayamum.
Mm.
Na kama kuna kizuizi chochote cha kuzuia lile vumbi au mchanga nini kufikia kwenye ngozi, pia unataka nini ufanye nini?
Mm. Hilo ndo.
Jambo lingine la tatu ni lazima uhakikishe kwamba una zile sehemu unazipaka wala zile sehemu hazipaki, kama tulivyosema kwa udhu.
Mm.
Kwa mfano ukafanya hivyo alafu ukafanya hivyo uso, inakuwa sasa ni uso unapaka viganja, wala sio kiganja kinafanya nini, Kinapaka uso.
Aha, naam. Napaka uso. Naam.
Vile vile jambo lingine ni kuhakikisha kwamba vile viungo ambavyo utafanya tayamum, ambao ni uso na viganja viwili hivi, viwe tahiri, na visiwe na najis.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ya kuya observe kabla hujafanya nini, kabla hujafanya tayamum. Ili tayamum yako iswihi, lazima haya mambo haya uyaweke sawa sawa.
Naam. Mashallah, mashallah. Naam. Utakuwa ushamaliza kufikia hapo Sheikh. Ama kuna lingine mambo ya kuongezea?
La, kuna baadhi ya mambo mengine kama labda kuna swali.
Naam. Kwa hapo kufikia hapo nadhani tuko sawa. Hapo kufikia hapo sidhani kama kutoka kuna swali.
Miongoni mwa hukumu za tayamum ni kwamba haijuzu kufanya tayamum ya kuswali kabla ya wakati haujaingia wa swala.
Mm. Mhm.
Ili uruhusiwe na sheria kufanya tayamum ni mpaka ule wakati wa swala yenyewe uingie.
Mm. Ifike tu pop.
Ukifika na huwezi kupata maji kwa details ambazo tumeshazizungumzia, basi hapo ndo unaruhusiwa kufanya nini?
Mm. Ndio.
Kufanya tayamum.
Naam.
Lau utakuwa na udhuru wa kutopata maji na wakati wa swala ukaingia na ukajua kwamba huu udhuru utaondoka baada ya muda fulani, kwa mfano baada kidogo kabla ya wakati wa swala haujaisha, basi utangoja huu udhuru uondoke ili utawadhe fanye swala, usiendelee.
Mm. Naam. Mm. Ndio.
Kwa mfano umepiga simu, maji yako njiani yanaletwa, kiasi cha kwamba yatachukua dakika 5 hivi, muda wa swala umeshaingia,
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
haikupi ruhusa ya kufanya tayamum.
Mm.
Subiri yale maji yafikifika, utafanya nini?
Mm. Ufanye tayamum.
Utafanya tayamum.
Naam, ufanye udhu. Naam.
Lau utatayamam
Mm.
ukaswali kwa kutumia ile tayamum ile ile, alafu ukakaa ule udhuru wa kutopata maji bado haujaondoka mpaka muda mwingine ukiingia wa swala na ule udhuru bado hauja, utaswali tu na tayamamu ile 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 moja, utaswali na tayamamu ile.
Mm. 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 Aha. Maadamu hujaenda labda niyo haja ama nini.
Na unapofanya tayamum utafanya mambo yote yale ambayo unaruhusiwa kufanya ukiwa na wudhu: kuswali, kufanya tawafu kama tulivyosema, kugusa maandishi ya Qur'an.
Mm. Mm. Kusoma Qur'an. Mm.
Nifahamike vizuri, kugusa maandishi ya Qur'an.
Naam. Maandishi ya Qur'an. Naam.
Vile vile tayamum moja haitoshelezi sababu tofauti tofauti za ghusul. Na najaribu kusema nini hapa? Kwa mfano, mtu amekuwa na janaba,
Mm.
akatokwa na hedhi,
Naam.
akagusa maiti. Ana sababu ngapi?
Mm.
Zote hizi ni sababu zinasababisha nini?
Tatu.
Ghusul.
Ghusl.
Katika ghusul ya kutumia maji unatakikana tu kufanya ghusul moja, lakini katika tayamum sivyo.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa nini? Mwa hukumu za nini? Za tayamum.
Naam.
Naam.
Mashallah. Shukran sana Sheikh. Umeweza kutufahamisha mengi na mengi zaidi ambao pia naamini mimi nimeweza kupata mawili matatu na kuweza kufahamu ambayo labda nilikuwa sifahamu. Na kufikia hapo nashukuru sana, na Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, azidi kukuhifadhi ili uzidi kutuelimisha ama kumuelimisha mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni mengi ambao dini ni pana na wanatuambia elimu ni bahari na lazima uweze kusoma ili kuweza kufahamu mambo kama haya.
Amen. Naam. Ndio.
Na nafahamu kuna wengine ambao hawatupendi kushika vitabu ama mtu apende kusoma, lakini kuwa na watu kama nyinyi, naamini mtu anaweza kupata mengi na mengi zaidi kuhusiana na masuala ya dini.
Naam.
Shukran sana.
Ningependa kuwahimiza tu kwa wale ambao hawapendi kushika vitabu, naomba niwahimize Washike vitabu kwa sababu hatuwezi kuzungumza maneno yote kwenye kamera, kwenye hizi programs.
Mm. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Tunazungumza yale mambo ya msingi tu, lakini kwa mfano kila ibada hapa, kila kitu ambacho tumekuzungumza hapa, unapoenda kwenye vitabu kuna details zaidi ambazo zitakufungua macho zaidi.
Ndiyo. Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya tunawapa ufunguo tu, na wahimiza kwamba turudini kwenye vitabu na tuangalie vile vilivyoandikwa, ndio akili zetu zitapanuka zaidi, tutaweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na dini yetu tukufu inshallah.
Mashallah. Naam. Mashallah. Shukran sana Sheikh, shukran.
Asante Sheikh.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Hamis umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, mimi binafsi nimeweza kufahamu mengi kuhusiana na tayamum, na naamini wewe pia utaweza kukaa chini na kuweza, ambaye unatazama hichi kipindi, na kufahamu mengi na mengi zaidi, na pia kujitahidi kusoma ili kuweza kufahamu mengi, maana sio mambo yote ambayo yamesemwa hapa. Naamini kuna mengi zaidi ambayo wewe kama mpenzi mtazamaji unafaa kuyafahamu. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.